Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Kana kwamba hii nyumba ni mpya ndio imehamiwa leo. Nimetimua ngedere wote.
Huyo mama mwenye kliniki yake ameenda.
Tumbili wote nimetimua.
Alafu natuma pesa, nategemea labda mtanipa majibu mazuri. Matokeo yake ni nyinyi mnakaa kimya, hakuna majibu mazuri. Haunielezi kinachoendelea ni nini, mmekaa kimya tu.
Tumekuja hapa tuweke mikakati, tuwe na solution fulani ya kuanzia hapo, kutakujua hizi pesa zinakokwenda wapi.
Wewe mwenzangu vipi? Eh? Mbona unanijia kijini jini, kimizimu mizimu, tatizo ni nini? Brenda, umefuata nini kwangu? Nilikupa nafasi Brenda, nikakwambia chukua kila unachoona kitakusaidia kwenye maisha yako mapya, hukuchukua, ukaamua kuondoka. Sasa kimekuleta nini tena?
Robert, siwezi kuondoka. Yaani nimetoka hapa nimeenda tu kanisani, yani nilienda tu kulia na Mungu wangu kanisani. Ukweli ni kwamba siwezi kuondoka, yani wewe ni mume wangu na hii ni familia yangu na hapa nyumbani kwangu na huyu ni mtoto wako. Natoka naenda wapi?
Nenda huko kwa baba wa mtoto.
Wewe ndo babake.
Nini?
Sina pa kwenda Robert.
Nenda kwa mwanaume aliyekupa mimba ukamzaa huyu mtoto Brenda. Nilikupa nafasi mara nyingi tu, umeshindwa kutumia. Na humu ndani, Brenda, nisikilize Brenda.
Robert, niende wapi?
Humu ndani nimekuambia chukua kila unachoona kitakusaidia. Mimi hata ukiacha hili jengo likiwa tupu nitaanza upya, lakini nenda navyo. Kaishi na huyo ambaye uliona ni sawa sawa kuzaa naye. Unaniletea huyu mimi wa nini?
Robert, thamani ya ndoa yangu ni tofauti na thamani ya hivi vitu. Ndoa yangu ina thamani sana kuliko makorokoro yote unayoambia mimi nibebe.
Kama ungejua ndoa ina thamani kuliko nyumba, kuliko makorokoro yote haya, usingekwenda kunisaliti Brenda, kwa kwenda kumpa mtu mwanaume mwingine ndoa yangu. Ungetulia humu ndani kama unajua thamani ya ndoa. Sasa umekwenda, umerukaruka, umekwenda kudanga, umekwenda kufanya kila ulichoweza. Ulikuwa utosheki na nini humu ndani? Nilikuwa sikutoshelezi? Nilikuwa sikupi pesa? Nilikuwa sikupi nini?
Robert, mbona unaongea mambo mengi Robert? Nishakwambia hiyo issue ni ya zamani kabla ya wewe. Mimi nimekwambia hivi, huyu mtoto ni wa kwako na wewe ni mume wangu wa ndoa kabisa, siendi kokote babangu.
Kama na yeye kakataa, kama na yeye kakataa. Sasa msaada wa mwisho kwangu nitakacho kuruhusu Brenda, ili nisije nikaonekana mimi ni shetani nisiyekuwa na utu wala ubinadamu, utakuwa unaishi huko nje huko. Sana sana utaingia hapa ndani, utalala kwenye hizi kochi chumbani kwangu marufuku.
Robert,
No!
Robert naye hapa na mbu mtoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ah, mpo?
Tupo baba.
Mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tunaona mnaongea hapa na hii mtoto yako. Jamani kweli.
Unapenda?
Maisha, unajua maisha ndo mazuri na Mungu ndo ameelekeza hiyo. Si ndio pesa?
Kweli kabisa, kweli.
Eh.
Mzazi kutoa usia kwa mwanae, kumuongoza katika maadili mazuri.
Eh. Kweli kweli.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Na sisi wa mama wa kike na watoto wa kike tuna kazi.
Wacha mchezo.
Na watu wakiwa wanazungumza na wanao inakuwa inapendeza kwa kweli.
Na sisi wa mama ndio kama nilivyosema.
Kweli. Mm.
Na tabu sana, na tabu sana.
Usiseme mwanangu amekuwa basi. Wewe hata kama na yeye ana watoto, nadi tu wewe upo ni mwanao, mwite mseme.
Hivi hata sisi wanaume tunaruhusiwa kuongea na watoto au na watoto wa kiume kwetu?
Kufanya nini? Si watoto wako?
Eh, okay.
Eh.
Oh.
Ila kwa kina mama wakiwa karibu sana na watoto wa kike kunakuwa na umuhimu fulani. Unajua mabinti wetu walivyo sasa hivi na hali ya maisha ilivyokuwa hivi. Yaani tusiende mbali Bisara, tumekuja tena leo baada ya kuwa muda wetu ambao tulikuwa tumepewa na majukumu umekwisha.
Ndiyo. Sawa sawa.
Sasa tuje hapa tutake kujua kila mtu atakuwa amefanikiwa kiasi gani kuhusu hao wenzetu na yale mapesa.
Mimi jamani, nianze mimi kusema.
Najua tutakuwa na habari nzuri sana.
Mmenipa kazi.
Mm.
Yule mama kama vile anajua kwamba mimi ninamchunguza, ananikimbia. Hatukutani hivi. Ukisema unakuna nani hii, yani kana kama vile ananusa. Kashaondoka. Kashaondoka. Hizo siku nyingine za nyuma ilikuwa tunakutana kutana njiani humo tunaongea.
Naam, naam. Sasa hivi imekuwa hamna.
Sasa hivi simpati. Ila najua kwamba bado ananenepa, bado
Eh. Si mnaonana, si tunaonana. Ananyenyepa kweli. Ananyenyepa, unamuona?
Bisara hauko mbali na mimi, maana mimi jukumu langu lilikuwa la kumchunguza mchungaji. Nione mchungaji amechange sana habits yake sasa hivi.
Eh?
Amechange sana. Nimekuwa kumuona kwa nadra, haonekani kabisa, na muda wote anakuwa nyumbani kuna matatizo nyumbani. Yaani sijawahi kupata. Nataka bwana mchungaji, nataka tukae tuongee, asema nitakutafuta mzee, nitakwambia. Kwa hiyo imekuwa tabu sana kuonana naye kwa kweli. Kwa hiyo kiukweli mpaka hapa nimekuja nikasema tu muda umefika, ngoja tukutane. Lakini sina chembe ya kitu cha ushahidi kuonyesha, sina. Sina kabisa.
Sasa mimi nimembananisha. Nimefuatilia huku huku huku, nikamweka mahali tukakutana, akaniambia sasa bwana, ipe iko mrejesho nitakuelekeza. Kwa hiyo kuna fomu maalumu ambayo inatakiwa kujazwa, alafu atatupa mapato na matumizi yote.
Taarifa hiyo.
Taarifa hiyo. Kwa hiyo nikasema, akaniambia basi uje kufuatilia siku fulani, nikaenda. Sasa kitu ambayo imetokea ambaye na mimi ananichengesha mpaka sasa hii, nimeenda nyumbani kwake, akaniambia nisubiri hapo, nimesubiri hajatoka.
Ndio.
Sasa ananipa mashaka.
Alikuwa
Kaingia chumbani hajatoka mpaka saa hiyo.
Mungu wangu.
Nikasema sasa naendelea kukaa hapa kwa mchungaji, bora niende nyumbani nikaendelee na mambo yangu kwa saa mengine. Hiyo ndo taarifa ambayo niko naye.
kwa hiyo na wewe anakukimbia.
Na ndo hii nashangaa toka lini mimi mchungaji akanikimbia na ni ndo mtu wake ya karibu. Lakini alipoingia ndani hajatoka tena.
Kwa hiyo tangu aliingia na hajatoka na ukaondoka na hamjaonana mpaka leo.
Sijaonana naye.
Jamani, hiyo
Hapa kuna kitu hapa.
Shetani.
hatari hiyo.
Hapa kuna kitu.
Shetani. Yuko shetani.
Tutakuja kuchelewa.
Na tutakuja kuchelewa kweli.
Tufanyeje? Tufanyeje?
Mimi naona kama mchungaji kidogo ameonekana kukuchenga. Mchungaji si ana pacha wake?
Eh.
Na tumeambiwa katika dini ya Kristo tukioza kwamba mkishaoa mnakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Sasa Shakira si yupo?
Ndio.
Basi umbananishe huyo. Lazima atakuwa anajua ripoti ya mume wake.
Sema najua ile ni mama na mimi ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo kufuatilia sana mama nitajaribu, ila kufuatilia sana mama kama ile, tutaona tutafanyaje.
Masai, kama hujawahi kupandisha mori, pandisha mori sasa. Fuatilia ile mama ile.
Kweli eh?
Ya, kuwa naye Bennett mpaka tupate taarifa.
Yule mfuatilie kabisa. Kwa sababu gani? Mbona shughuli nyingine za mchungaji alikuwa anamalizia yeye?
Oh.
Unaenda kwenye ofisini unamkuta yeye anakumalizia mpaka kwenye ile nani hii yao ile nini kompyuta.
Kompyuta na.
Unamkuta
Oh.
Kwa lazima kuna kitu anakijua.
anafanya.
Basi sawa.
Ya.
Hiyo ni kazi niacheni mimi.
Ya, ya.
Tamaliza. Na lazima tujue, bila hivyo tu tutaenda mahali mbaya.
Kuwa serious kabisa, usifanye utani.
Nipo serious mzee, mimi nikifuatilia kitu jambo lazima itokee, ndio maana nimeleta leo majibu ya namna hii.
Ndio. Asante sana.
Sawa sawa.
She.
Sawa sawa.
Hiyo hamna kitu na lazima tu tutajua tunafikia maeneo gani.
Basi nashukuru.
Asikushinde yule.
Aisi nishinda, anashindaje Morani? Morani anashindwa kitu.
Shakila, mama mchungaji, sisi tumekuja hapa tuna tatizo kubwa sana. Tuna tatizo, hatuelewi mapato ya kanisa yanaendaenda vipi. Baba mchungaji, tumejaribu kumuuliza, alitumwa Kapalalai kutaka kujua ripoti ya hela zinazopatikana, lakini anampiga chenga. Unaona? Tukapata mpaka ripoti kwamba Kapalalai alikuja hapa, baba akatokomea, hakuweza kuongea naye. Sisi kwa kweli kila mtu hapa alipo ana la kuongea. Tunapata wasiwasi mkubwa sana. Tunaomba mama utusaidie, utuambie hivi hizi hela za kanisa zinatumika tumikaje? Maana kwa mweka fedha anaonyesha kwamba baba mchungaji anazichukua, anazitumia vipi? Majengo ndio yale tunayaona hayaendelei. Ahadi zote tulizoweka kwamba tufanye hiki tufanye hiki, hakuna kinachoendelea, lakini hela hamna. Mama mchungaji, tusaidie.
Kwanza nikushukuru mama kwa kuniambia, lakini hata siku Kapalalai alivyokuja hapa niliona kama amefanya siri, kwa sababu Kapalalai alisema nimefuata kile kitu, sijui umenielewa. Tukakaa naye hapa hapa akasinzia. Mwisho wa siku nikaenda kumfuata mchungaji, nikakuta mchungaji amelala. So nikashindwa kupata majibu, nikaambia Kapalalai nitafuatilia. Na hata nilivyohoji ni kitu gani sikujibiwa. Maybe Kapalalai angenieleza ningejua ni kitu gani, lakini sikuambiwa. Na mama mwenyewe ni shahidi, mimi sihusiki na pesa za kanisa. Na mhasibu anawezaje kumpa mchungaji pesa peke yake? Maana pesa za kanisani hata kwa kina mama zikiendaga kwa mhasibu kwenda kuchukua kina mama, lazima kunakuwa na maelezo. Lakini kama mhasibu anampa pesa mchungaji pasipo kujulikana hizo pesa zinakwenda wapi, tunafanyaje?
Lakini sasa Shakila mwanangu, Kigan ni nani kwako?
Ni mume wangu.
Ni mume wako. Na tunapofungisha ndoa, tunafungisha ndoa kuwa mwili mmoja. Nyinyi ni mwili mmoja. How comes Kigan anachukua hela kwa mhasibu, Kigan aje nazo hapa hela nyumbani, usione kama kuna hela? Asikwambie mke wangu hela hizi hapa nafanya kitu fulani, haiwezekani. Kuna kitu unakijua. Tafadhali tufahamishe hapo tujue moja. Sisi ndio wenyewe ambao wadhamini wa kanisa lile, sisi ndio tuna ushawishi mkubwa sana mpaka watu wanachanga michango kwa ajili ya maendeleo mazuri ya kanisa letu. Sasa sita tutaweka wapi sura zetu hizi mbele ya waumini? Tutasema nini pale? Tafadhali tusaidie, tusaidie Shakila. Hapana kuficha ficha, hapana.
Okay, haya, nyosha mkono wale ambao wanaye nani. Aha, safi. Tunaanza hapa kwa mheshimiwa. Unanyanyuka, unataja jina lako, alafu unasema shilingi ngapi unatutolea. Karibu.
Mimi Baraka namshukuru Mungu siku ya leo, napenda kutoa pesa yangu keshi 140,000.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Asante sana, ubarikiwe na Bwana. Jamani, kutoa sio utajiri, kutoa ni imani ya mtu, si ndio? Karibu sana.
Amina, amina. Asante sana.
Asante. Asante sana, tupokisa hapa hesabu. Huwezi kusema uongo. Asante. Basi tuendelee jamani, wale ambao wanaye keshi. Karibu. Hapa Karibu dada. Jamani, tupigeni dada makofi na vigelegele. Namna hiyo. Karibu sana, sema jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naitwa Boke Vedastus, nimeguswa sana, namtolea Mungu wangu 55,000 cash.
Asante sana, makofi. Asante sana, asante, asante, asante. Mambo ndo hayo, mambo lazima twende mbele. Asante sana. Tumbukie saumu. Asante sana dada. Jamani, alisema anaitwa dada Boke huyu. Pigeni makofi na vigelegele. Asante. Kuna mwingine ambaye anaye keshi? Tuendelee hapa. Karibu. Nyanyuka, nyanyuka. Ah, nyanyuka wewe bwana wewe. Jamani, mpigeni makofi na vigelegele. Namna hiyo. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za uzima wana wa Mungu. Kwa majina naitwa Maua Mfaume. Nimeguswa nikiwa kama Nasali kwenye hili kanisa. Nimeguswa sana, naomba nimchangie Bwana Mungu wangu kiasi cha 300,000.
Ndio. 300,000 keshi jamani, makofi. Asante sana.
Asante.
Iko humu umeshahesabu eh? Haya, asante sana jamani. Haya, kuna mwingine? Wakati. Naona nimemaliza jamani, si ndio? Kama atakuwepo mtaniita. Kijana, mbona unasinzia? Vipi? Keshi. Keshi. Ah, okay. Amesema hakuna. Basi jamani, naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele vingi sana. Asanteni sana, mbarikiwe.
Yaani baba, labda niseme kitu kimoja. Ni kweli Kigan ni mume wangu, lakini swala la pesa mi sijui, umenielewa? Na nyinyi wazee wa kanisa ndo mnaoidhinisha na ndo mnakuwa nao all the time. Labda niseme kwamba kama tunataka kufuatilia hiki kitu, mimi nitakuwa upande wenu, na masuala ya Mungu hayana cheating. Kama vitu vingine tunavifanya huko, lakini sio kwenye masuala ya Mungu. Na napokuambia na Mungu ananiona, sijui kuhusu pesa yoyote aliyochukua mchungaji. Na kama labda ningekuwa na shiriki, labda mngeona mabadiliko yoyote humu ndani, au labda mngeniona mama mchungaji navaa magauni ya mamilioni, lakini niko vile vile. Yaani kiukweli nawaambia ndugu zangu, hakuna chochote ninachokijua kuhusu pesa.
Samani niongee kitu moja.
Ndio.
Nitokea tuje nimenyamaza kimya kwa maskudi masima, sawa. Nimekuja nyumba hii lakini mchezo ambayo amechezaga kama derafti ama bao napelekwa hapa naambiwa subiri hapa, ngoja kwanza fanya hii na nili. Sasa mama, wewe ndo mhusika mkubwa wa baba. Baba akipata tatizo mama ndo anajua, si ndio? Ikikuja 200 lazima apeleke 200 kwa mama, alafu mama aanze kugawa, si ndio?
Ndio kawaida.
Sisi sura yetu kwa wale waumini tutasemaje?
Tatizo.
Hivi mama wewe kweli ujioni tu sisi tunakuja hapa au tunafuatilia kila siku? Kwani sisi ni wakumbafu? Wewe unafikiri waumini watatuona sisi kitu gani? Eti mama.
Yes, tuone wajinga kusema kwamba oh, we huhusiki na pesa. Nyinyi na mumeo mnatumia lugha tamu kwa mweka fedha kiasi kwamba anatoa zile fedha hata kutushirikisha sisi. Ndio maana tumeshtuka. Angalia unavyopendeza. Eti nguo hii sio gharama, ina gharama dada. Angalia ulivyo. Ase, ushanga huo umeutoa wapi? Hizo hereni, hizo hicho kilemba, dada umo. Tunachotaka sisi ututafutie hela zetu zinakwenda wapi. Vinginevyo tukasimame kanisani tukaseme jamani, hela zinaliwa na mama huyo na baba huyo, tafuteni ukweli ulivyo. Na mnajua watu siku hizi hela zinauma eh. Sasa atakao wapata mtajua wenyewe. Sasa kabla ya hayo kutokea, mama tusaidie, ongea na mumeo, tafuta hata kwa siri, uone mumeo hela anapeleka wapi. Kama anakupanga sijui mamilioni, mke wangu hizi tumia matumizi ya kawaida, ujue anachukua kule.
Alafu kijana ameingia kwenye uigizaji wa ajabu sana. Hiyo mnazungumzia habari ya kwenda chumbani. Kamwacha huyo hapa. Ngoja niende kwenda chumbani. Sasa kalala saa ngapi? Wewe kalala saa ngapi leo kijana?
Na nimekaa hata bora hata ningepewa hata juisi ya kunywa ama maji. Nimekaa tu hapa.
Haiwezekani.
Mtu kaenda kanichengesha.
Ndio maana anasema wako pamoja hawa, wanatuchezea tu draft hapa.
Shakila, usituweke pembeni, tusaidie hili, tusaidiane sisi wote. Kama unahusika sema na mimi nahusika. Kama unajua sema ninajua hichi na hichi na hichi. Wewe umeshajitoa tayari. Lakini kiukweli hatuko katika hali nzuri kabisa. Kule tutakuja sisi kuperembo tuonekane sisi watu wabaya bure. Na hatuwezi kama ulivyosema mama hapa. Basi tubakia tuende tuka announce pale mbele ya waumini wote. Tujitoe, tuachieni mzigo wenu.
Tujitoe kweli, tujitoe.
Tuachieni msalaba wenu. Lakini wewe ndio mtu wa kusaidia sana kwa swala hili. Hatuna mwingine.
Mimi labda niseme jambo la mwisho
Yeah.
ni kwamba huko mnatoka kufika, labda ni wasii msifike, lakini ikifika wakati wa kufika siwezi kuwakataza, sio? Umenielewa? Lakini nilichojibu kitu kimoja, mimi sijui chochote, lakini pia na mhasibu atahusika. Mimi sihusiki na chochote. Na nataka niseme hivi, mkitaka kuwaita, lakini pia na wazee mtahusika.
Tunashukuru.
Haitakuwa aibu kwa Kigan, haitakuwa aibu kwa mama mchungaji, itakuwa pia aibu kwenu nyinyi. Wakati pesa zinaidhinishwa kwenda kwa mchungaji, wazee wa kanisa walikuwa wapi? Wakati mchungaji anatakiwa kupewa mapato, Zitoke kwa wazee wa kanisa.
Jamani, mnaona tunawekwa katika ujinga kabisa. Yaani sisi tumekuwa wajinga.
Sisi hatuko.
Iliyobaki hapa kuchukua hatua kama
Mama na baba tunasema hivi, wewe fikisha ujumbe nanili mumeo mchungaji, mwambie msipoleta muhtasari mzima wa mahesabu mtapata shida sana na mtapata tabu wiki moja.
Naam, naam. Tunawapa wiki moja tu. Wiki moja tu tupate salamu hizi, hamna kingine.
Sasa mbona
Only a week. Only a week. Fikisha kwa mume wako tupate jibu haraka kabla tujaenda kwa waumini kule kanisani.
Basi
Finish.
Usingoje kugombana na sisi.
tufikie kwenye mwafaka.
Wewe umekataa, unatuona sisi hatuna akili.
Mwafaka hamna. Bila hela mwafaka tutokea wapi?
malizeni, walie na mume wake wamalize
Unatutia madoa tu kwamba
Hiyo karatasi haionekani ama sijui ya matumizi.
basi. Hamna chochote.
eti oh, sijui mhasibu mtajuana wenyewe.
Pote mbali, shwari.
Na wewe utakuwemo tu wewe.
Naamini.
Kaka. Kaka. Samahani, habari? Habari yako?
Salama.
Sijui mwenyeji hapa.
Hivi we tabia gani umeanza sasa hivi? Kweli Rebeka umeanza mambo kama hayo kweli? Kweli? Hii ni nyumba ya Mungu, umeanza kuvaa hii nguo hii na viatu umevaa kama unapata ngazi kweli?
Kaka samahani, sijui kuna mtu mwingine kwa unaongea naye?
Naongea naye wapi wakati naongea na wewe? Si Rebeka unakuja kweli, wewe unakuja kwa nyumba ya Mungu ndio tumesema tu tunafanya namna hii hivyo. Eh?
Kaka, mimi siitwi Rebeka, labda umenifananisha. Mimi jina lako
Alafu mtu unajifanya eti hujui Kiswahili, unaongea sijui nini nini nini, kwanza hujui chochote kweli. Kumbe na wewe unaweza kutengeneza mpaka nywele yako hiyo, umepaka hiyo nini, nimekuja mpaka huku kibanda utafikiri nataka kuanguka. Hiyo kweli ndio wewe kweli Rebeka, ambaye ni siku zote tuko wote hapa, unakwenda hivi, unarudi hivi, sasa hivi unakuja hivi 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 hivi.
unanifahamu mimi?
Nisiache kukufahamu wewe kwa sababu gani? Wewe si Rebeka?
Makubwa haya yamenikuta.
Che.
Kaka, mimi naitwa Diana, mimi siitwi Rebeka. Na shida yangu kuja hapa namuulizia Shakila, sijui nimemkuta.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana. Princess ukipenda unaweza ukaniita. Mimi siitwi Rebeka. Yaani mimi mwenyewe ndo kwanza nakuona leo. Sasa nashangaa unavyonipapalikia, yani azifu kama vile unanijua wakati mimi sikufahamu.
Sio napupaparikia. Mimi wewe nakujua. Wewe ni Rebeka. Tena kitu nyingine ni kwamba ulichokifanya ni kwamba umeharibu swala zima la nani la mpangilio wa kuja kanisani namna hii. Hiyo unaosema sijui nini sijui.
Shakila yupo hayupo?
Hata kama angekuwepo nisingesema. Ile mama ya mtumishi ya Mungu, wewe unasema wetu uje unamuulizia mtu namna hii. Unafikiria yeye mtumishi ile mama inafaaga namna hii? Wewe unaweza kukutana na ile mama? Acha kabisa mambo yako.
Basi kakaangu, asante, nashukuru.
Na wewe nenda bwana. Kwanza hiyo ni shetani na ushindwe shetani. Toke. Muda kaa namna hii.
Amenikuta leo. Aya kaka, kwaheri eh.
Sitaki, nenda. Nyumba ya Mungu mnakuja shetani. Kumbe kuna watu. Rebeka nimeshagundua. Anajidai yeye ni kondoo, kumbe ndani imevaa umbwa mwitu. Wanasemaga hata kwenye kitabu imeandikwa usione imevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani ni umbwa mwitu. Ndio hii. Mtu hata huwezi kukaa na tena ukwende usikuje. Sehemu ambayo nimekuona ni kanisani, umekuja umevaa ya mahapa, alafu nywele yako umeweka ile umegeuza hii namna hii.
Umeanza lini? Umeanza lini huu ujinga?
Mleta masala gete gete.
Mimi
Mimi nimemtukana mashuka jamani, saa ngapi?
nimekutana naye huko anachemka kweli kweli.
Alafu mwezi imetoka kuchukuliwa gari. We kaa ndani kafuko la uzazi.
Siri za